Mimi ni Elly Tano, niko na DJ Junior. Junior, wakati unapiga hapa nilikuwa najiuliza hivi huenda kuna kitu ambacho kinazuia DJs kushirikiana zaidi, kinasababisha DJs kuchukiana zaidi kuliko kushirikiana.
Kuna kitu ambacho nitakisema ni kuna kila mmoja kujiweka yeye the best. Kwa hiyo ukishajiweka the best ni ngumu sana kumpa nafasi mtu mwingine hata kama utaona ana uwezo zaidi yako.
Sure.
Kwa hiyo ni hivyo kwamba kila mmoja anajiweka yeye mbele kwanza, kwamba hakuna mwingine zaidi yake, ndio inatokea.
Hicho ndo kinaweza kuwa kinazuia DJs kushirikiana zaidi, au sio, kutokufanya kazi kwa pamoja zaidi.
Yeah. Ndio, ni wachache sana ambao unaweza ukakuta kuna ushirikiano kati yao. Na tunaambiwa kila siku kwamba utengeneze network ya kama hivi ni career ya DJ uwe na yani connection na watu wengi. Inasaidia pia, muda mwingine mtu anapata labda kazi mbili au tatu, inakuwa ni nafasi yako pia kwamba kuna mtu fulani yupo sehemu fulani, hii kazi anaweza akaimudu, hivyo mnasogea. Lakini sasa wengine sijaelewa jealousy hii inakuwa inatokana na nini.
Yeah. Au ni kwa utaratibu kwa tasnia, kwa sababu nadhani kila watu kwenye ngo yao wanalalamika kwenye issue kama hizo. Kwani DJ Junior, huwaga unajisikia vipi pale ambapo unaona kuna DJ au kuna mtu yupo kwenye nafasi ambayo wewe umekuwa ukiitamani au kuiota kila siku?
Ni mafanikio
Wewe unajisikiaje?
kwa sababu kwa mimi nitatamani nisogee pale alipo, au ikiwezekana kama kuna njia ambazo anaweza akanisaidia, hata isiwe pale alipo, lakini iko na sehemu ambazo, kwa sababu mafanikio yangu mimi na wewe inaweza ikawa, au ndoto yangu mimi na yeye inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo swala la kusema fulani yupo sehemu fulani inakuwa ni kwangu mimi ni njema kama nikiwa naye na kunielekeza baadhi ya vitu mpaka kufikia sehemu ambapo nahisi kwangu mimi hii ni sehemu kubwa tofauti na nilipokuwa.
Sure. Badala ya kumchukia mtu au kuanza kumtafutia kasoro, itabidi utafute tu namna gani na wewe unaweza ukafika sehemu ya ndoto yako pale.
Kuchukia,
Yeah.
chuki inamuumiza alokuwa nayo. Kwa sababu alokuwa nayo ndio, kwa sababu hakuna namna ambayo utafanya zaidi, yani zaidi ya wewe kuumia, kwa sababu hamna kitu ambacho utakifanya wewe kumshusha au kufanyaje.
Anaichukia yule mwenyewe.
Na hiyo yote itakuwa hata kama akija kushuka kwa sababu yako, ni utakuwa umepoteza muda sana.
Jambo ambalo sio sawa.
Ndio.
Kuna swali ambalo nimemuuliza DJ mwingine last week na nimeona limekuwa na mapokeo tofauti tofauti na wengi wakatamani kusikia majibu kutoka kwa DJ mwingine tofauti na ambaye nimemuuliza, kwa maana kwamba je, kuna watu wanafaidi kazi ya DJ zaidi ya DJ mwenyewe?
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanafaidika zaidi na yale anayoyafanya DJ kuliko DJ mwenyewe?
Labda niseme kwa hasa kwa resident. Kwa resident kidogo hiyo tunaweza kuisema ni ndio, kwa sababu mara nyingi ukiwa sehemu moja kwamba mimi ni DJ wa sehemu fulani, kuna kuwaga na kitu kimoja, labda kuna show, atakuja DJ mwingine atapiga, ataondoka. Sasa unaweza ukakuta yule alokuja mara moja na kuondoka, unaweza kukaa kuna amelipwa kiasi mara mbili au mara tatu ya kile ambacho unapokea, na kwako wewe inakuwa ni kama unatumika kwa pale, kwa sababu yako wewe ni mpaka mwisho wa mwezi, ile ya kwake ni makubaliano ya muda huo, na inawezekana hata isiwe hata masaa mengi kama ya kwako wewe unavyotumia. Yani unakuta session yako wewe sehemu hapo ulipo unaweza ukakuta yeye labda saa 3 mpaka huko alfajiri tena.
Ni kubwa zaidi, nguvu kubwa inatumika.
Kwa sasa yule anaweza kaja labda masaa yake mawili matatu ameondoka.
Kuna DJ alofika alinijibu pia kwenye engo hiyo, lakini akasema ananufaika mara nyingi matajiri au mabosi wananufaika zaidi. Kwenye comment watu wengi wamekuja pale wakisema wengine promoters wananufaika zaidi na kazi ya DJ kuliko DJ mwenyewe, lakini pia kuna mwingine akanambia unafanya session, una record au unafanya sehemu watu wanakurekod wanaenda kusambaza kwenye libraries na nini, wewe haunufaiki. Sasa DJ anatakiwa kufanya nini ili kunufaika na kazi yake aliyoifanya, na hata kama kuna wengine watanufaika kwa sababu ni njia ambayo inatakiwa itoe channels kwa watu wengine, DJ ananufaika vipi kwa pale anapostahili zaidi unavyodhani?
Kwa kunufaika, niliwahi kuona comment moja inasema kwa labda kwa kama kwa upande wa YouTube mpaka uje kufikia hatua ya kulipwa inabidi ufanye vitu vingi sana.
Sure.
Ikiwemo kama kutoa elimu labda kuhusu mfano kama hizi controller tofauti tofauti. Pia kutoa elimu labda kwa DJ kuna moja mbili tatu, kwa sababu watu tofauti wanaelewa kwamba DJ ni issue tu ya kwenda kupata kudownload nyimbo, kuwa na vifaa hivyo, lakini kuna maisha baada ya hivi ya set kama hii yanahitaji elimu kubwa pia. Kwa hiyo kwa kunufaika inahitaji kitu extra zaidi.
Kipi ndo natamani kukijua hicho extra ambacho nadhani wewe ni DJ, utakuwa kwa miaka yako ambayo umekaa kwenye game na watu ambao umewafuatilia, hizi stories za kwamba kuna watu wananufaika zaidi zipo, si ndio?
Kuwa na Ndio. Ndio.
Unahitaji kuwa na vitu, kufanya vitu extra ili unufaike zaidi kama DJ. Extra ni nini?
Kwa mimi naweza nikasema moja inaweza ikawa ni kujibrand zaidi, ambapo hapo pia inaingia na shows. Lakini pia
Umesema inaingia na shows kwa maana
yani kwamba mjumuiko wa shows nyingi.
Show unazozifanya pia, jibrand unapofanya show na ukizifanya.
Ndio.
Lakini
Yani kwa shows ambazo inaweza ikawa, maana kuna kama wale ambao wana schedule kuanzia labda Mei mpaka Oktoba na malipo yake yanaweza kawa ni mazuri sana. Kwa hiyo hii inaweza kawa ni njia moja ya kunufaika. Pili, kuna vitu labda kama biashara na vitu gani unaweza ukawa nayo ikawa ina push, kwa sababu sio wote Ndio, sio wote ambao utasema utakuwa DJs ambao wana schedule kama hivyo nilivyokuambia.
biashara ndani ya DJing, si ndio?
Kwa hiyo kuwa na kitu pembeni tofauti na DJ pia inasaidia hivyo.
Unaweza kuona, lakini bado mimi nilitamani kuiona ni vipi DJing inakuwa biashara. Nadhani swali limekuwa ni swali dogo sana, lakini lina engo pana nyingi na linahitaji uchanganue zaidi. Nadhani nakupa assignment, utakapopata majibu ya kina zaidi utadondoka pale, kwa sababu hii pia itakuwepo kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Sawa.
Natamani tuone tunaifungua vipi tasnia ya DJing, tunaona vipi, tunaonyesha vipi fursa ambazo zipo ndani kwa sababu ya experience ambazo mnakutana nazo, lakini pia unaweza kuwa hujawahi kuwaza, lakini baada ya kuulizwa hapa ukaenda kulifikiria zaidi na ukakuta umefungua njia yako na njia ya wengine. Is it?
Sawa.
Niko na DJ Junior, mwanangu DJ Junior.
Yep.
Nadhani tukikutana next time, Mungu atabless, tutakuja tukiwa na nafasi kubwa zaidi baada ya kutoka hapa. Au sio?
Yeah.
Yeah.
Inshallah.
Unyama kabisa. Mimi ni Elly Tano, King of Gen Z, the baddest on top in town. Waga tunakuwepo hapa mimi na wewe tukiwa tuna enjoy muziki mkali Jumatatu hadi Alhamisi. So leo ndo hiyo Jumatano, au sio? So tukutane kesho pia, tutapiga sana sana muziki hapa, tutaenjoy ile mbaya. Afu unajua kesho tuna DJ nani? Usitoke kwenye TV yako, utaenjoy kinoma noma. Chao DJ, nipigie moja ya mwisho kali.